Nick, inakuwaje kwanza?
Mambo safi.
Kwanza unazungumziaje leo serikali imekutanisha wasanii COSOTA na BASATA vile vile?
Jambo jema, ajenda nzuri. Nafikiri kuwa na mamlaka moja ya usimamizi wa sanaa safi, kama walivyosema, mambo ya usajili yatakuwa marahisi, tozo zitakuwa rahisi, leseni itakuwa na sheria moja, kanuni moja, kwa hiyo itakuwa mna mkanganyiko, tafsiri itakuwa rahisi, maelewano yatakuwa marahisi, itakuwa rahisi kuwa na sauti moja, sanaa inakuwa predictable, biashara ambayo iko predictable inavutia watu wengi kuifanya. Kwa hiyo kama tutaweza kutafsiri katika vitendo, I think ni kitu kizuri.
Okay. Waziri pia amesema 60% zitakuwa zenu pale ambapo mitandao ya simu zitakuwa zinatumia nyimbo zenu.
RBT.
Okay, hilo pia unalichukuliaje? Ulitegemea hiko kitu labda kitatokea?
Yes, mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao tuliwahi kupigania sana hichi kitu. Kimekuja positive. Nafikiri tunahitaji kutenda zaidi. Yes.
Okay, sasa hivi tunaona serikali inajitahidi sana kwenye swala zima la kuwatetea wasanii. Unahisi kwa upande wenu wasanii kitu gani ambacho mnatakiwa kukiongeza zaidi?
Tunatakiwa tuongeze kutimiza wajibu zaidi. Kwa mfano kama unaona wasanii wengi unaowafahamu wajaja. Kwa hiyo kama utimizi wajibu hauna au qualify kudai haki. Yes.
Matabaka kwa wasanii unafikiri kwa namna moja anaweza kaathiri huu mchakato ambao serikali inaopigania kwa ajili yenu?
I don't think so. Hamna biashara ambayo ina matabaka. Ndio maana kuna vyama. Kwenye vyama kuna viongozi wachache wanaweza kuamua na wakashirikiana na wakapush mambo mbele. Lakini matabaka yatakuwepo tu, hata hizi TV hizi hamwezi kupendana. Yes.
Okay, leo hii Nick, ukitoka labda ukaenda nchi nyingine ukatakiwa utangaze serikali yako hasa kwenye swala zima la viongozi kutetea muziki, kitu gani hasa ambacho utakiongea? Let's say umeenda Uganda, umeenda Kenya, alafu unaambiwa unapewa hiyo nafasi dakika moja tu.
Nitaongea kwanza kutoa nafasi ya wasanii kushiriki kuamua mambo yao. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unaona hapa huu ushiriki ni mkubwa, na huu ni mkutano wa pili, mwaka jana ufanyika mwingine, lakini umesikia pia kuna dondoso zinatolewa, nafikiri kukusanya maoni zaidi. I think that ni kitu very positive kwa sababu hao ndo wana practice, kwa hiyo wanajua vizuri mazingira yao.
Nick, ukiwa kama msanii wa hip hop kutoka Weusi, tukiacha hili la leo, tumekuwa tuna tatizo moja kutoka Tanzania kwa wasanii wa hip hop kwenye tuzo nyingi kubwa duniani, hatuoni nominations. Labda nafikiri tunakwama wapi? Kwa sababu kama ni ngoma tunaona watu wanapambana, wanatengeneza muziki mzuri, videos kali, audio kali. Shida ni nini kwenye hii?
Kwanza niseme sio tu wasanii wa Tanzania. Niliangalia mfano recently tuzo zimehusisha kama nchi tano tu, Afrika ina nchi zaidi ya 50. Kwa hiyo ni kwa matatizo kwa wasanii wengi wa hip hop. Lakini pia kisoko, muziki wa kuimba kwa Afrika unafanya vizuri zaidi kuliko muziki wa rap. Kwa hiyo pia ni moja ya sababu. Lakini pia somehow wasanii wa hip hop wamekuwa hawana spidi kubwa katika kuwekeza na kupenya kutafuta nafasi kama wengine wanavyofanya. Nafikiri hizo vitu vyote vinachangia. Yes.
Kama msanii wewe ni baba vile vile, baba Zuri. Hongera kwanza kwa kupata mtoto na mpenzi vile vile. Hivi karibuni umeweza kuposti, ulikuwa umeandika kwenye akaunti yako ya Twitter, ukawa unasema kwamba ingekuwa inawezekana kuoa ndoa tatu ungeweza kumuoa Mama Zuri. Watu wakaja wakakushambulia sana, hata ndoa moja haijakamilika unazungumzia ndoa tatu. Nataka kufahamu kwanza ndoa lini na pengine kwa nini uliandika vile na ulizichukuliaje comments ambazo zilikuwa kama zinakushambulia?
Sasa kwanza lazima ukubaliane kwamba huenda mimi na wewe tunatofautiana, sijajua wewe unaposema ndoa unamaanisha nini. Mimi kwa mwanangu ndoa ni upendo na inafungwa moyoni, so mimi na Mama Zuri tushafunga ndoa kitambo. Yes.
Ndoa moyoni.
Yes. Sasa mimi kwangu naamini hiyo ndo ndoa. Mimi naamini hicho ndio kinachowaunganisha watu. Siamini kama karatasi au pete ndio inaunganisha watu. Lakini huo ni mtizamo wangu mimi.
Okay.
Yes.
2020 hii hapa inakaribia na tunafahamu kwamba kutakuwa na kampeni, kutakuwa na kugombea katika vitengo mbalimbali. Vipi kwa upande wa Nick wa Pili, tutegemee nini?
Sijajua bado. Bado kama ulivyosema, labda Januari ikifika maybe naweza nikawaza, lakini kwa sasa hivi sijawaza chochote.
Okay, sawa.
La mwisho Nick, kuna siku uliandika post fulani hivi Twitter ukaishare na kwenye Instagram, ilikuwa ni kuhusiana na Biblia. Watu wengi wakaona Nick kama umeenda kuikosoa Biblia, na ilikuwa ni conversation kubwa sana. Baadhi hata wasanii wengine watu wako karibu wakaona kama Nick umevuka mipaka. Labda sijajua unaizungumziaje na kwa nini uliamua kuandika vitu kama vile.
Mimi nilikuwa natoa tafsiri tu, na maandiko ya dini yana tofauti wa tafsiri. Sijui kwa nini watu walishangaa. Ndio maana una Catholic, una Roman, kwa sababu yanatofautiana nini? Tafsiri. Una Anglican, una Wasabato, una hawa wanasema Siku ya kumtukuza Mungu ni Jumapili, lakini hao wanasema hapana, ni Jumamosi. Ni kitu cha kawaida kutofautiana kwenye tafsiri. Sasa siku nishangaa tu watu wanashambulia.
Okay, kutokana na hayo yote ambayo yanaendelea, watu wana comment vingine kutokana na posti zako, labda Twitter zako na nini. Unahisi Watanzania kitu gani hasa ambacho hawajakijua kutoka kwa Nick wa Pili?
Mimi ni muumini wa fikra. Watu wengi mimi naona wako lazy, hawapendi kuchangamsha ubongo. Yeah.
Okay, sawa.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Thanks.